Karibuni nyote na asanteni kwa kuja mapema. Wale ambao wamerauka, kuna wengine wamekuja wamenipata hapa lakini wamerauka sana. Kwa hiyo asanteni kwa kuja, nashukuru kwa kuja kwenu. Hapa tuko na mradi ambao unaitwa Value Based Education VBE. Wale ambao wameingia pale nafikiri wameona kuna chart pale imewekwa inasema VBE Module 1 The Self. The self ni kuhusu sisi wenyewe. Ukisikia self ni wewe mwenyewe. Tunataka tujijue zaidi, tujielewe zaidi. Sio kwamba hatujijui, lakini tujielewe zaidi, sisi ni akina nani, ni vitu gani ambavyo tunatakana tuwe navyo sisi kama viongozi wa kidini, kwa sababu tunagundua kwamba sisi ni influence kubwa katika ile society ambayo tunatoka. Ringo, Ringo, akanyungurira, Ringo. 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 Ringo.
Naitwa Mwanaharusi Ali, nafanya kazi na shirika la viongozi wa kidini linaitwa CICC, kwa urefu ni Coast Interfaith Council of Clerics Trust. Nimekuwa hapa Kombani Social Hall kwa siku 2 ambapo tumekuwa na training ya Value Based Education ama VBE, kwa lengo kuu la kuweza kusoma ama kujifunza zaidi kuhusiana na sisi wenyewe. Katika hii training nimeweza kujifunza mambo tofauti tofauti. Kwanza kuhusiana na identity, values na ethics, na vile vile pia personal qualities and competencies. Kwa mfano relationship building, respect for diversity, collaboration, empathy. Hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika kuleta uwiano baina ya watu wa imani tofauti tofauti, ama kwa kizungu tunaweza kusema ni interfaith cohesion. Kitu kingine nilichojifunza ni kuhusiana na kutambua my strengths, kwa sababu tumefanya mazoezi mbalimbali ambayo yametuwezesha kuweza kujua strengths zetu.
Katika hii warsha hii ya SambaSports nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza mambo ya kuishi na jamii, kukubali jamii, na lile neno linaitwa pluralism nikaweza kulielewa zaidi ya kwamba lile neno ni neno ambayo linatumika kwa society kwa siku mingi, na sikulielewa ya kwamba pluralism ni neno ambayo linatakikana tunaishi na watu diversity, tunaishi na watu wengi, lakini sio ile tu kulijua, lakini tuweze kuembrace the diversity, to embrace other people. That's what pluralism should be. Na nimejifunza neno lingine linaitwa metaphors and how to use metaphor. For instance, a lion in the jungle, chumvi ya ulimwengu, taa ya jamii. Unaweza kuwa taa katika jamii, uwe mtu tofauti, usiwe kama wale watu wengine. Lion ni mnyama mdogo, lakini anaogopewa mpaka na elephant, kwa sababu anatembea, anakuwa na umakinika katika kule jungle. Kwa hivyo hata wewe nimejifunza ya kwamba unaweza kuwa kitu tofauti katika jamii, ufanye mambo tofauti, sio kwa sababu watu wengine wanasema. Usisikize vile watu wengine wanaongea juu ya kabila fulani, na wewe ufanye kuwa mtu tofauti ya kuleta jamii pamoja.
Mimi nimejifunza taking responsibility, kuchukua majukumu mimi kama mimi. Kuna majukumu baadhi ambayo nilikuwa nikiacha ambavyo sahihi kwa sababu kuna masomo kama ambayo tumejifunza leo, itabidi niyashughulikie kama mwalimu, nijue responsibility yangu nini katika mtoto, ama nijue responsibility yangu katika jamii ni vipi, ama katika community nafaa nichukue jukumu gani katika community.
Katika haya mafunzo ya VBE, nashukuru nimejifunza kuna mambo ambayo nilikuwa siyajui, na sasa nimejifunza kwamba napaswa kujitambua, ambapo katika kujitambua ndivyo ambavyo nitaweza kuongea na wenzangu na kuleta amani mahali ambapo hapana amani. Nimejifunza jinsi ya kuunganika na wengine Na jinsi gani ambavyo naweza kuwasaidia hata vijana ambao hawako katika hali ya maadili mazuri.
Na pia tumeweza ku have fun kulingana na yale mazoezi tofauti tofauti ambayo tumeweza tukifanya tukiwa pamoja. Energizers,
Concentration is the game, keep the rhythm if you can. Kamau, Kamau, Mwanakombo, Mwanakombo.
Mwana mwana dena dena.
Omar, Omar, Dena, Dena.
Tuga tuga mwana mwana.
Mwana mwana dena dena.
Omar, Omar, Abdallah, Abdallah.
Mwana mwana dena dena.
Ninafurahi kuwa mmoja wao katika hii VBE training kwa sababu ni ya umuhimu sana na imekuja kwa wakati mzuri ambapo tukiweza kujitambua sisi kama viongozi, basi tutaweza kusaidia wengine walioko kule nje, vijana, wamama, viongozi wa kidini katika masuala ya kuleta uwiano, kuheshimiana kidini na hata kukabiliana na masuala ya amani na usalama katika jamii zetu.
Ninajihisi furaha sana kuwa mmoja wao wa kushiriki katika hasha hii ya VBE, na ninafurahia mafundisho yote ambayo nimeweza kufunzwa katika siku hizi mbili. Najisikia kwamba nimeheshimika kutoka mtaani kwetu, maana si wote ambao wamepatikana, ila mimi nikapata fursa hii ya kuweza kupatikana. Nafurahia sana.
Value based education imeweza kunipatia upeo mpya katika maisha yangu kwa sababu the aspects of personal competencies, kwa mfano critical thinking and problem solving. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo katika kila matatizo yaliyoko katika jamii lazima uweze kufikiria kwa kina kuhakikisha kwamba unaweza kutatua lile tatizo ili liwe na suluhu la kudumu.
Mafunzo haya ya VBE yamekuja kwa wakati hasa kwangu mimi, na kwa sababu ya hali ya mazingara ya kwetu kumekuwa na ukosefu wa nidhamu, kumekuwa na watu kukosa mwelekeo mzuri. Sasa naamini huu ni wakati bora kwangu mimi venye nimeyapokea, nitatia bidii na juhudi kwamba nikaweze kuleta mabadiliko. Uhalifu na uovu ambao umekuwa ukiendelea, kwa wale ambao nilikuwa siwezi kuwafikia, nitajitahidi nikaweze kuwafikia ili mabadiliko yawe.
Mafunzo ya VBE yameweza kunipatia fursa ya kuweza kushirikiana ama kuona umuhimu wa kushirikiana na viongozi mbalimbali, different stakeholders, like-minded partners, katika masuala ya kupromote interfaith cohesion na kupromote unity of diversity.
Nikisema namna nilikuja hapa, I was confused. Nilikuwa nimechanganyikiwa ni kitu gani nakuja kusoma hapa. Maana mimi ni mtu nimehubiri miaka mingi na nimeishi miaka mingi na pia mimi ni mtu mzima. Lakini ile wakati nimekuja hapa for the first time kwa miezi 3, even my wife can bear witness, sikuwagi nikilala, lakini jana nimelala kama mtoto mdogo kwa sababu nimejisikia kama mtoto. Masomo yale tunafanya hapa na zile exercise tunafanya hapa zimefanya mawazo yangu irudi kama ya mtoto, niweze kusikia nikiwa kama yule mwingine. Maana hapa kuna vijana, hapa kuna wazee, hapa kuna masheke, hapa kuna wachungaji, mabishop, kuna wasichana wadogo, vijana wadogo, lakini sote tumekuwa kitu kimoja. Na hiyo imenifanya kujua ya kwamba Yani hata kama ni mzee, I can be able to relate myself with the youth na nifanye na tuongee na tuishi na tukubaliane kama mayouth. Kwa hivyo nimejisikia nikiwa mtu wa sawa, nimejisikia nikiwa mtu ambaye mwingine mpya. So I'm going like a new person and like a newborn baby.
Neno moja kwa viongozi wenzangu ni kwamba kuna umuhimu wa diversity, ambapo ni umoja wa watu wa imani tofauti tofauti. Tukiwa na mshikamano wa umoja utaleta uwiano, utaleta upendo na vile vile kutakuwa na peaceful coexistence katika jamii zetu.
Mimi kama Pastor Julius nashukuru sana shirika hili la Samba Sports kwa kuchukua nafasi hii kutuletea mafunzo haya. Nimeelimika na nipatia kongole, nikiliomba kwamba wasiwe ni mwanzo na mwisho, bali wakaweze kuwa na muda zaidi wa kutuelimisha ili tukaweze kuleta mabadiliko katika community yetu.
A well in the desert, faraja pekee baada ya dhiki. A well in the desert, hakika baada ya dhiki ni faraja. A well in the desert, msaada adimu katika shida. A well in the desert,